Maajabu ya Mungu, ile ni nyumba. Nyumba tena hoteli 5 star. Hii ni hoteli, mlango huo 5 star. Na sisi tuko kwenye pango hili. Hili pango. Kwenye hili palace. Na hili pango pia ni 5 star. Maajabu ya Mungu, ile ni nyumba. Nyumba tena hoteli 5 star. Hii ni hoteli, mlango huo 5 star. Na sisi tuko kwenye pango hili. Hili pango. Kwenye hili ni 5 star.
Nikisema nimesema na sifuti. Leo ndiyo leo, asemaye kesho utajaza mwenyewe. Lakini leo si ndo tarehe ambayo ilitajwa kuwa itafanyika ndoa ya star wa Bongo Flava? Inasemekana lakini eti, lakini leo pia mzee baba anasherehekea kumbukumbu ya tarehe ya kuzaliwa kwake, birthday. Jamani, jamani, tunaoteseka ni sisi. Mzee baba yuko nje ya mipaka.
Sudi.
Janjaro, happy birthday mzee baba.
Shukran sana kaka, niaje?
Poa poa mzee baba, straight kutokea kwenye vimbweta vya Wambea ndani ya XXL you heard. Wambea wenzangu wanaomba wakuimbie wimbo wa birthday mzee baba.
Ah, si ni jambo la heri sana.
Happy birthday to you.
Woyo.
Happy birthday to you. Happy birthday Janjaro.
Woyo.
Happy birthday to you.
Woyo. Thank you, thank you. Nashukuru sana Team XXL. Na ni baraka kubwa sana, baraka kubwa sana. Unaona tumekuwa tukipokea birthday katika njia tofauti, lakini this time tumekuwa tukipokea birthday katika yani tunatendea haki passport, jina langu la ambalo nilipewa na babu zangu. Mi jina langu la nilopewa na babu yangu, yani jina langu kabisa la ukoo naitwa Mosi Mtalii, ambaye ni jina la kurithi, ambaye Mosi Mtalii, Mosi kwa Kirangi ni mzee, mtalii ni mtalii huyo huyo. So sasa hivi ninavyoongea nipo Cappadocia, nimepokea birthday hapa Cappadocia, na sasa hivi tuko kwenye top view kabisa, sehemu ambayo tunaambiwa imepakana na Syria, sehemu fulani za vita vita, na hii sehemu ukikaa unaona kilomita 25, pana history nzuri sana. Pa unajua sisi huku wanatutreat kama sisi ni of course ni matourist huku, kwa hata tunavyoongea hapa tuko na tour guide wetu kama anaweza kukusalimia pia.
Hello Mr. Tour Guide.
Yeah, this is Dennis. Actually, I want to say you that the people from Tanzania, it's amazing.
Okay.
And we are here having lots of fun with very energetic people.
Okay.
And as I am their tour guide, it's really big pleasure for me. And in Cappadocia region, we want to see the all Tanzanian people to show the beauty here.
Okay.
And we start around 10:30, and so far many places we had been. We are doing lots of fun.
Okay. Do you know that you are standing with a very huge and popular artist from Tanzania?
Of course, of course. From now on, we are getting really well. And from now on, inshallah, I am going to be very famous thanks to him.
Sudi Brown.
Janjaro.
Yes brother.
Maisha umeyapatia mzee baba.
Aisee, hapa sasa hivi tunaenda tena sehemu nyingine. Sasa hivi tumetoka kuoneshwa fashion show hapa Cappadocia. Ni hakuna nyumba ndefu, yani hakuna nyumba ndefu, hakuna gorofa ambayo inazidi si gorofa 4. Yani hapa Cappadocia nyumba nyingi ni mapango, mapango, hata hizi 5 star, hata hoteli ambayo kwa mfano hoteli ambayo nimelala jana usiku inaitwa Anchor Cave.
Hata ukiingia hapo utaiona, ni pango.
Du.
Hata mandhari yake ndani imekaa ni pango. Yaani ni sehemu fulani hivi nzuri sana. Lakini Cappadocia tunamalizana hapo leo, nadhani tutakuwa na flight ya jioni tunaenda Kusadasi. Yaani kila siku tuna move mji kwa mji. Unajua hapa kuna miji kadhaa na ni birthday season, so tuna enjoy.
Hapo Kapadonia kulala kwenye hayo majengo kama mapango ni kiasi gani?
Si, yani huku sasa kwa sababu huku unajua hata ngozi nyeusi tumejikuta tuko wenyewe tu. Wao wenyewe wanashangaa wakiona rasta hizo na from Jamaica, wanaambia no, Tanzania hii Mama Samia moja, wanaona yes. Kwa hiyo huku ni expensive sana kwa sababu pia wanatumia dola. Kwa mfano hapa ametoka kuchukua koti, siwacha nikutumie video hapo usije ukaona mambo ya kanja nje. Unaona hapo kuna koti nikawa nimeipenda. Tumeilipia almost dola 1400.
E.
Yeah.
Koti tu Dola 1400 si ni milioni 3 na hizo.
Yeah, koti. Yeah, subiri nikutumie hapo hiyo video sasa hii utaona. Hapo. Huku ni expensive sana, sana sana sana.
Na ni kweli tarehe ya leo unategemea kumuoa Shemera Queen Dina Toto?
Niko nayo huku, sema yupo kwenye gari huko.
Unamuoa?
Unajua mimi masuala ya ndoa ningeweza kuyaweka wazi, lakini nishawahi kujaribu kuyaweka.
Ndio.
Yakaniletea kidogo matatizo. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa kidogo na skip sana hivyo vitu vya mahusiano, lakini kikubwa pia utarajia leo birthday yangu, anything can happen. I think I'm going to release my new video. Ni video fulani expensive sana pia ambayo inaonesha tu kwa macho muziki mzuri, so kila mtu lazima aimbe mapiano, ni muda wa kuonyesha watu muziki. So mashabiki wanaopenda muziki nadhani tutakutana baadaye.
Madee alisema kwamba tarehe 15 unaoa.
Yeah.
Na sio kimya kimya.
Of course, lakini si unaona tuko sasa huku ma Cappadocia, so you never know. Ndio maana watu wako kwenye mapango mapango, tunahitaji kitu fulani something different, yeah.
Sasa na ukioa huko Shemera walii wake atakuwa nani?
Wewe unafikiri kwamba tumekuja mmoja wawili Sudi?
Mmesafiri wangapi?
Hapana Sudi. Au subiri nikutumie picha uone kwanza gari.
Ni bata refu kumbe.
Ni bata refu sana.
Bwana.
Subiri nikuonyesha. Mwenyezi Mungu anapokubariki wakati mzuri, muda mzuri, utumie vizuri.
Hilo koti la milioni 3 unataka kulivalia kwenye shughuli gani mzee baba?
Na hapana, mbona ni vitu vya kawaida sana Sudi. Au mimi yenyewe kwa tunashangaa kiatu changu. Sasa mimi nifanyeje she?
Mziki huu.
She. Imba Sudi, wewe uliacha. Toa vibao uone.
Kama unania pizza basi mchongo pesa.
You heard?